Tu iliyopo. Yawezekana kati yetu wamo ambao wanadai Surati Yasin wanaijua, washasomeshwa sana huko nyuma tafsiri yake na wanaijua kweli fi'lan, lakini kama utakuja na definition ya tafsiri, nini maana ya neno tafsiri, inakulazimika ukikuta watu wanasomeshana na wewe ukae usome. Na hiyo ndio maudhui yangu, msingoje nyingine. Wanaofasiri, wanaoarifisha taarifu ya neno tafsiri nyingi, lakini iliyofupi ni hii. Tafsiri maana yake ni bayanul muradi min kalami llahi ta'ala ala qadri taqati albashariyya.
Allahu akbar.
Tafsiri maana yake ni bayanul muradi, kufafanua makusudio, min kalami llahi ta'ala, makusudio ya maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Maneno hayo yanafafanuliwa ala qadri taqati albashariyya, kwa kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Ndio maana utakuta kitabu hichi Tafsirul Munir cha Dr. Wahba Mustafa Az-Zuhaili, Msiria huyu, Allah yarhamuhu, Allah amlipe kila la kheri na amuingize peponi, kina volume 16 18.
Amin. 16, 18, 18,
Anafafanua maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kiasi cha uwezo wake ndani ya volume 18.
hii ya 11.
Wakati huo huo utamkuta Ibn Kathir na yeye kafafanua maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu kadiri ya uwezo wake, kapata volume ngapi? 4. Wakati huo huo unamkuta Jalaluddin Suyuti pamoja na Jalaluddin al-Mahalli, Jalalaini, wao wana volume 1, Bayanul Muradi, kufafanua makusudio min kalami llahi ta'ala, makusudio ya maneno ya Allah tabaraka wa taala ala qadri taqati albashariya, kwa kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Inawezekana surati Yasin unaijua tafsiri yake, lakini kwa kiasi chako hujui mwenzio naye Allah amemkadiria vipi kuelewa hiyo Yasini unayoijua wewe. Sikusudii kule kwenye upande ule wa mtu kashapandisha mashetani, ule sio, sikusudii ule. Asomsomeni Yasini mbili, sio ule. Nakusudia Allah anakusudia nini katika neno Yasin wal Qur'ani al-Karim Hakim, au hapa aliposoma leo shekhe, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa